Very beautiful, nzuri sana. Badala ya kutumia neno very beautiful, unaweza tukatumia neno gorgeous. Gorgeous. Many people use very in almost every sentence, including me. Very good, very big, very busy, very tired. It's alright. You can use very, lakini did you know that there are more smarter ways ambazo unaweza kuzitumia to say the very same thing? Kitu kile kile, but make you sound more like a native speaker, more fluent and more expressive. Zikakufanya uzungumze vizuri sana. Now let's get into it. Very tired, nimechoka sana. Instead of very tired, unaweza kutumia neno exhausted. Exhausted ikawa na maana ile ile, umechoka sana. Kwa mfano mimi nasema after work I was exhausted, baada ya kazi nilikuwa nimechoka. Au another example naweza nikasema you look exhausted today, why don't you take some rest? Unaonekana umechoka leo, kwa nini usipumzike? Very tired, exhausted.
You look exhausted.
Instead of very happy, nina furaha sana, unaweza ukatumia thrilled. Thrilled ikawa na maana ile ile. Kwa mfano, mimi nakwambia I'm thrilled to see you again after so long. Nimefurahia sana kukutana na wewe au kukuona tena baada ya muda mrefu. Oh, another example, naweza nikasema John was thrilled after passing his exams. John alifurahia sana baada ya kufaulu mitihani yake. So very happy, thrilled, thrilled.
I'm just so thrilled for Cassidy.
I know you're not thrilled about me being here, and believe me, this is not what I planned either.
Instead of saying very big, badala ya kusema very big ikiwa inamaanisha kubwa sana, unaweza tu ukasema huge. Huge. For instance, mimi nakwambia they live in a huge house near the beach. Wanaishi kwenye nyumba kubwa sana karibia na bahari. So very big, huge.
This is a huge day for me.
Very small, ndogo sana. Badala ya kutumia neno very small, unaweza tukatumia neno tiny. Tiny ikawa na maana ile ile. Kwa mfano mimi nakwambia my phone is tiny but it works just perfectly, lakini inafanya kazi vizuri. Au nasema oh my goodness, look at that puppy is tiny. Ona yule mbwa ni mdogo sana. Very small, utatumia neno tiny.
Well, it's a tiny two bedroom, but you could easily make it a big one.
Very beautiful, nzuri sana. Badala ya kutumia neno very beautiful, unaweza tukatumia neno gorgeous. Gorgeous. Au naweza pia nikatumia neno jingine stunning. Stunning. So gorgeous, stunning, zote zina maana.